Huyu mwamba anaitwa Alex na huyu bibie askari pembeni anaitwa Chausiku. Chausiku alimuona Alex akiwa kajitenga na wafungwa wenzake, hivyo akamfuata na kumuuliza, "Vipi, mbona wewe umejitenga na wenzako na hufanyi kazi yoyote, nini shida?" Alex alimtizama kwa dakika kama moja hivi Chausiku na kumjibu, "Samahani afande, leo sijisikii vizuri kabisa, naomba uniruhusu nipumzike kidogo." Chausiku akamuuliza Alex, "Kwani unaumwa?" Alex akajibu, "Hapa siumwi, ila nina mawazo na kosa ambalo limenileta gerezani na kuvuruga mipango yangu yote ya maisha yangu ya baadaye." Chausiku akadakia fasta kwa kumuuliza Alex, "Kwani ulifanya kosa gani?" Chausiku alitaka kujua ni kosa gani ambalo Alex anajutia muda wote huu. Alex alimuuliza Chausiku, "Ina maana haujui ni kosa gani ambalo nimefanya kweli?" Chausiku akajibu kwa upole, "Hapana, mimi sijui, na kama ningekuwa najua, unadhani ningekuuliza kweli Alex?" Alex akauliza, "Mbona askari wote hapa gerezani wanajua kosa langu, inakuwaje wewe usijue?" Huku akiwa na mshangao. Chausiku akajibu kuwa yeye alikuwa depo, ndiyo ameanza kazi kama askari magereza wiki hii. "Kwani ulifanya kosa gani Alex mpaka ukaletwa gerezani?" aliuliza tena Chausiku. Alex akamwambia Chausiku kuwa yeye alifanya uvamizi wa kutumia silaha benki na kuiba kiasi cha pesa milioni 900, lakini kinachoniuma ni kwamba mipango yangu haikwenda kama nilivyotarajia. Ni mipango gani hiyo ambayo haikwenda sawa? Chausiku aliuliza kwa shauku ya kutaka kujua. "Baada ya kuzipata zile pesa, nilikuwa nimepanga nioe, angalau nipate hata mtoto mmoja ili niweze kutumia zile pesa na familia yangu," Alex alimjibu na kuendelea. "Lakini siku tatu baadaye nilikamatwa na polisi na ndoto zangu zikawa zimeishia pale." Chausiku akamuuliza Alex, "Vipi baada ya kukamatwa na polisi, pesa nazo zilichukuliwa?" "Hapana, pesa zangu nilizificha baada ya kujua kuwa natafutwa na polisi," Alex alimjibu Chausiku ambaye alionekana kujawa na tamaa ya kujua. Chausiku alimuuliza Alex, "Kwani umefungwa miaka mingapi hapa gerezani?" Alionekana wazi kuwa tayari ana shauku ya kujua pesa hizo zipo sehemu gani. "Kwa kosa nililofanya, natakiwa kutumikia kifungo cha miaka 25 gerezani," Alex alimjibu Chausiku. "Siyo siri ya fande, hili jambo linaniumiza sana kwa sababu naona kabisa nitakufa bila kupata mtoto," Alex aliongea kwa uchungu. "Pole sana Alex, ikitokea mwanamke akihitaji kukuzalia, utamhudumiaje na wewe upo gerezani?" aliuliza Chausiku. "Kwa mwanamke yeyote atakayejitolea kunizalia, nitampa pesa zangu zote nilizoficha, lakini kwa sharti moja, anatakiwa kulea huo ujauzito mpaka atakapojifungua, na baada ya kuthibitisha kuwa huyo mtoto ni wangu, nitamwelekeza pesa nilipoficha akazichukue ili amlee mwanangu vizuri." Chausiku baada ya kusikia hivyo alijibu fasta na kwa tamaa, maana alijua tayari utajiri unamkaribia. "Ah, kumbe basi mimi nipo tayari kukuzalia tena, naomba tutumie muda huu ambao wafungwa wengine wapo kwenye kazi, maana mimi nipo kwenye siku zangu za hatari." "Lakini afande, hili litawezekanaje?" aliuliza Alex huku akiwa na mshangao. Chausiku akamtoa hofu Alex, "Wewe usiwaze, kila kitu niachie mimi, tena twende sasa hivi." Alex akaona kaokota dodo chini ya mpera, maana alikuwa na upwiru wa miaka 2 tangu afungwe gerezani. Chausiku alimchukua Alex mpaka kwenye vyumba vya sero. Alijua kwa muda huo ni ngumu kuwa na mtu ndani ya sero hizo, maana wafungwa wote walikuwa nje wakifanya kazi. Walipofika Alex akajificha nyuma kabisa baada ya kupata fursa hiyo kwa mrembo Chausiku, na mwamba akatuwakilisha vizuri kwa kupiga mashuti ya mbali kama Ronaldo na chenga za hapa na pale kama Messi na vibao kata vya Modric na Yamal, akumalizia mechi kwa bonge la bao la kichwa kama Lewandowski. Alex na Chausiku walifanya hivyo kwa siku kadhaa ili kuhakikisha Chausiku anapata mimba, na baada ya miezi 2 mbele mambo yakawa boom. Chausiku alifanikiwa kupata mimba ya mwamba Alex. Chausiku alikuwa akificha siri hiyo mpaka mimba ilipofikisha miezi 4. Hali ya uvivu na mwili kuchoka vikaanza kumwelemea Chausiku na kujikuta anapoteza mwenendo wa ufanyaji kazi wake kazini, maana alianza kuchelewa kazini tofauti na mara ya kwanza na kutumia muda wake mwingi kulala kuliko kufanya kazi. Na nyodo zikaanza kuongezeka kwa wafanyakazi wenzake kazini, maana aliamini yeye tayari kashatoboa maisha kama akijifungua salama. Chausiku alikuwa akifanya siri kuficha ujauzito wake ili wafanyakazi wenzake wasijue, kama wakijua wataenda kusema kwenye uongozi wa bodi, na hairuhusiwi mfanyakazi mpya ambaye hajafika hata miezi 6 kazini kubeba mimba, na yeye alikuwa na miezi 5 tu na tayari ana mimba ya miezi 4. Aliificha kwa sababu alikubaliana na Alex kuwa atajihudumia mwenyewe mpaka hata atakapojifungua, na Alex kujiridhisha mwenyewe kuwa mtoto ni wake, ndio atamwelekeza alipoficha milioni 900 akachukue ili amlee mwanangu vizuri kama walivyokubaliana.
Mimba ilipofikisha miezi 5, mwenendo wa Chausiku ulikuwa mbaya kazini na wafanyakazi wenzake walikuwa washachoka na kuamua kumripoti kwenye uongozi wa bodi ya magereza kwa mwenendo wake mbovu wa ufanyaji wa kazi. Maana alikuwa akichelewa na hata akiwahi kazini alikuwa si mfanyaji wa kazi, yeye ni kulala na kutoa maneno mabaya ya nyodo kwa wafanyakazi wenzake. Uongozi wa bodi ya magereza ukaamua kumwita Chausiku kesho asubuhi na mapema kuwasili ofisi ya mkuu wa gereza kusikiliza mashtaka yaliyokuwa yakimkabili. Chausiku alichelewa tena kama kawaida yake, na alipofika kwenye ofisi ya mkuu wa gereza aliulizwa na mkuu huyo, mbona umechelewa kufika? Kwani hukusoma vizuri barua ulioletewa ya wito? Au na ukiacha hivyo, saa hivi ni saa 5, ndio utaratibu wa kufika kazini ulivyoambiwa, ni muda ambao unatakiwa kuwasili kazini. Nilienda kliniki ya Fande, Chausiku alijibu kwa kujiamini na bila uoga wowote na tena kwa nyodo. Mkuu wa gereza alimuuliza Chausiku, ulienda kliniki kufata nini? Nina ujauzito, alisema Chausiku. Lakini si unajua hutakiwi kuolewa wala kubeba mimba mpaka ufikishe miezi 6 kazini. Sasa inakuwaje umebeba mimba kabla ya muda? Umeona umevunja sheria? Aliulizwa Chausiku. Acha tu nivunje sheria na ikiwezekana nifukuzwe kazi kabisa, maana utajiri ninaokaribia kuupata hata ningefanya kazi miaka 50 nisingeweza kupata, alijibu kwa nyodo na kujiamini Chausiku. Ni utajiri gani huo ambao unakupa kiburi na nyodo kiasi hicho? Aliuliza mkuu wa gereza kwa mshangao. Chausiku alicheka kwa dharau na kumwambia mkuu wake, kuna mfungwa anaitwa Alex, alifungwa kwa kosa la uvamizi wa benki. Yeye ndio alionipa huu ujauzito na ameniahidi nikijifungua salama atanipa milioni 900 alizoiba huko benki kwa ajili ya kulea mtoto wake. Mkuu wa gereza alishtuka na kumuuliza vizuri Chausiku, unamzungumzia Alex huyu mwenye kipara na madevu au kuna Alex mwingine? Ndiyo afande, alijibu Chausiku kwa kujiamini. Maskini Chausiku, umeliwa bure, hakuna kitu pale, mkuu wa gereza alimwambia Chausiku kwa kumuona huruma. Kwa nini afande? Chausiku aliuliza kwa mshangao. Ni kweli Alex aliiba hizo pesa, lakini baada ya kukamatwa na polisi alirudisha pesa zote alizoiba ili kupunguziwa adhabu. Chausiku aliishiwa na pozi ghafla, alikuwa kama mtu aliyemwagiwa maji mwili mzima. Alafu ulisema upo tayari kuachishwa kazi? Aliuliza mkuu wa gereza. Chausiku alikuwa hana cha kujibu zaidi ya kupiga goti na kuomba msamaha, huku akiwa amechoka na kuwaza zile nyodo na dharau zote alizokuwa akiwafanyia wafanyakazi wenzake. Hataweka wapi sura yake? Kibaya zaidi, mimba ishakuwa kubwa na hawezi kuitoa tena, na yeye alijiona kama malaika alipokuwa anakaa, leo amebeba mimba ya mfungwa tena hatoi huduma yoyote. Kuna muda tujifunze kuwa tamani mbaya, tusipende vitu vya shortcut, tujifunze kujitafutia vyetu kwa njia hatari, hata kama tutachelewa kiasi cha muda gani. Hebu weka komenti yako kuhusu hadithi hii hapo chini.